Wasema nini? Hiyo ni tukio mwanangu, sema nini ataisha. Tafu issue ni kwamba mwanangu, oa nyinyi mpo watatu wazee, sio wawili. Mpo watatu mwanangu. Afu isitoshe yule ndugu yako sawa, mdogo wako yani anajiwezaweza kifedha mwanangu, yule hahangaiki swala la kula kabisa yani. Kwani usimfuate huyo mdogo wako?
Babu, umekosa vitu vya maana vya kuzungumza au?
Mwanangu, sina kupanga serious pacha wangu mwanangu.
Ah, umezingua babu. Sasa ndugu gani? Ndugu kitu gani? Wewe mwenyewe unaelewa hali ya maisha yetu magumu sana. Alafu yeye ana pesa ndio. Pesa zake zinamsaidia yeye, sio mimi. Alafu ushanivuruga kudadeki.
Ni ushauri tu.
Ah, babu unazingua.
Au sio?
Karibu dada.
Asante za hapa.
Nzuri.
Kuna mzigo hapa Kiona ameniagiza.
Mzigo?
Ndiyo.
Mzigo gani?
Pesa.
Pesa. Wewe, pesa zote zikakuagiza ulete hapa nyumbani?
Wewe ni nani na umeijia nini hapa nyumbani?
Kaka, huyu ni mgeni, kaagizwa na kaka kuleta pesa hapa nyumbani.
Nimeagizwa na kaka yako hivi mjini, ameniambia niwaletee pesa.
Dada, mrudishie hizo pesa.
Hivi kaka, hizi hela kweli tena nimrudishie?
Huyo kaka yako kama angekuwa anajua thamani ya maisha yako, asingeweza kumtuma mtu akuletee pesa. Naomba mrudishie pesa zake.
Lakini kaka katukumbuka, ndio maana kaagiza mtu atuletee pesa.
Huyo kaka gani? Kaka gani ambaye anayevumilia maisha kama haya? Tunaishi maisha ya shida, tumeshazoea maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba urudishe hizo pesa ulikozitoa. Rudisha hizo pesa na naomba uamke hapa uondoke. Kamwambie sisi hatuna ndugu huko mjini, hatuache na maisha yetu, tumeshazoea.
Kaka taratibu basi, lakini huyu sana makosa hela ametuletea hapa nyumbani.
Aya, naomba uondoke.
Tuchukue.
Nyanyuka tu kistaarabu uondoke. Nyanyuka uondoke.
Kaka, kweli hela zinaenda hivyo kaka kabisa.
Dada, unakuwa unaaminije watu wanakuja tu wanasema kwamba wametumwa? Hao watu wa mjini hao ni Waswahili sana. Huenda labda nyumba yetu hii inataka iuzwe, wanakuja hapa wanakuletea pesa. Wewe unaaminije mtu ambaye umfahamu? Hela tutatafuta tu mdogo wangu, hizi hela zipo tu. Kama angekuwa anajua ana thamani ya undugu wako mimi na yeye, angekuja yeye mwenyewe kutuona hali yetu. Umeugua, uko unasumbuliwa na matatizo, amekuja kukuona huyo.
Lakini kaka, tuna hali ngumu, tungechukua tu.
Dadangu, wengine hawa ni matapeli, wasio wanakule.
Kila mmoja ajiandae kabisa, tuwe free, hakuna gharama zozote, sawa eh? Kuna mwenye swali mwingine? Kijana pale.
Mwalimu, tunaruhusiwa kwenda na simu ili kupiga selfie kuacha ukumbusho kwamba tushawahi kwenda kutalii?
Ruksa tukiwa kule, lakini sio hapa shuleni. Tunaweza kwenda na simu kwa ajili ya picha za ukumbusho na vitu kama hivyo, tunaruhusiwa. Mwenye swali mwingine? Nakusikiliza.
Mwalimu, kwa hiyo ndo ule msitu wa kihistoria wa Maringira ambao nilisikia watu wakienda warudi?
Hapana, hapana. Wanafunzi, naomba niwaondoe wasiwasi kuhusu hili. Unajua ule msitu ni msitu wa kihistoria. Na lakini pia ule msitu una skendo nyingi sana kwamba sijui kuna watu wamewahi kwenda hawajawahi kurudi na vitu kama hivyo, lakini ule ni msitu ambao serikali imeshafanya uchunguzi na ni msitu ambao uko vizuri kabisa kwa ajili ya utalii, hauna madhara yoyote. Hizo ni skendo tu. Kwa hiyo tuwe huru jamani wanafunzi eh? Kuna mwenye swali mwingine labda? Kijana?
Mwalimu, kwa hiyo tunaruhusiwa kujiandaa kwa ajili ya kuelekea huko kutalii?
Ya, tujiandae na kesho ni siku ya kwenda kutalii msitu wa Maringira. Tumeelewana eh? Tunaweza tukarudi madarasani na sitaki kelele. Turudi madarasani.
Sanjay, nimeitikia wito wako. Nimekutana na mdogo wako akaniambia kwamba una shida na mimi. Sasa nimekuja kusikiliza hiyo shida.
Ni kweli Shem, mimi nimekuita hapa kwa neno moja tu. Najua Shem, nashindwa nizifikishe vipi hizi taarifa kwako
Mbona unaniogopesha? Kuna nini?
hapa,
Naomba tu kisiwe kibaya. Sawa?
kwa sababu duniani sote tumeumbiwa kuishi na kutoweka. Ni kuhusu huyu mume wako Stars.
Mume wako Stazi tulipokuwa naye kwenye mission pale.
Ndio.
Nisikize Shemu. Nilipokuwa msituni, hapana usiogope.
Hadi ushaanza kuniogopesha.
Nilipokuwa msituni kwenye msitu wa Malingile, nilikutana na ustazi kule na akiwa kwenye fukushani za hapo kutafuta dawa.
Ndio.
Lakini ghafla akawa amefariki.
Unasema?
Ndio kama hivyo Shemu nilichokwambia.
Kuwa serious. Hebu kuwa serious yani? Sio kweli. Mimi mume wangu hajafariki. Sanjay, nakuheshimu sana. Naomba tusivunjiane heshima kwa kitu kidogo.
Hivi Shemu, unafikiri kwamba ni nani wa kuletea taarifa tofauti na mimi? Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu Shemu. Au ile swala ningekaa nalo mpaka lini?
Amekufa afu hapana.
Hapana Shemu, inabidi uamini.
Yaani labda amekufa mwingine ila sio mume wangu mimi yani. Mungu wangu.
Hamna Shemu.
Usinishike hapana. Mimi mume wangu hajafa. Tunaelewana vizuri? Mume wangu mimi yuko hai tena. Wewe usije ukarudia tena kuniita siku nyingine unaniambia mambo ambayo hayaeleweki. Wewe unahisi sigara zako zimeshakuchanganya akili. Mimi mume wangu hajafariki. Ostazi wangu mimi yupo. Tena usije ukarudia tena siku nyingine kuja kuniambia habari kama hizo.
Mana natiririka jasho, jasho, jasho. Mana natiririka jasho, jasho,